Mataifa matatu ya Ireland, Norway na Spain yametangaza kulitambua taifa la Palestina, ambapo waziri mkuu wa Ireland amesema ni siku ya kihistoria kwa Palestina na kusisitiza kuwa suluhisho la kiserikali mbili ndiyo njia pekee itakayoaminika kuleta amani nchini humo. Mataifa hayo yanaungana na mataifa mengine ya Ulaya ya Bulgaria, Cyprus na Jamhuri ya Czech, Hungary, Malta, Poland, Romania na Slovakia ambayo yalitambua Palestina mwaka 1988 na baadaye Sweden nayo ilifanya hivyo mwaka 2014. Mataifa hayo yanaamini kulitambua taifa la Palestina kama taifa huru kutamaliza vita inayoendelea kuua mamia ya watu katika ukanda wa Gaza, ambapo Palestina na Israel kila taifa linaendesha shughuli zake kwa amani na usalama bila kuliingilia wala kugombea mamlaka kwa mwingine. Ni taarifa kutoka kwa nchini Palestina. Hatimaye mataifa matatu ya Ireland, Norway na Spain yametangaza rasmi kulitambua taifa la Palestina, ambapo waziri mkuu wa Ireland amesema ni siku ya kihistoria kwa Palestina na kusisitiza kuwa suluhisho la serikali mbili ndiyo njia pekee inayoaminika kuleta amani nchini humo. Rais wa Urusi Vladimir Putin asaini amri ya kukamatwa kwa mali za raia wa Marekani. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesaini amri inayoruhusu kukamatwa kwa mali za raia wa Marekani na makampuni yao yaliyopo nchini Urusi, ikiwa ni sehemu ya fidia ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya Moscow. Amri hiyo ya Rais Vladimir Putin itazipa kampuni za Urusi na mashirika na watu binafsi walioathiriwa na vikwazo haki ya kuomba fidia kwa serikali ya Urusi, kisha serikali itatumia mali za Marekani kuwalipa watu wake. Nchi za Magharibi zilizuia mali za Urusi zenye thamani ya dola bilioni 300 sawa na shilingi trilioni 776 baada ya Moscow kupeleka wanajeshi kuivamia Ukraine Februari mwaka 2022. Bunge la Marekani lilipitisha sheria ya REPO iliyoruhusu utawala wa Rais Joe Biden kuchukua mali za Urusi zilizoshikiliwa katika benki za Marekani ili kuisaidia Ukraine. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin amesaini amri iliyoruhusu kukamatwa kwa mali za raia wa Marekani na makampuni yao yaliyopo nchini Urusi, ikiwa ni sehemu ya fidia ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya Moscow. Wa zamani wa Marekani Donald Trump ametoa madai yake dhidi ya rais wa sasa wa Marekani Joe Biden kuwa aliagiza majasusi wa FBI kumuua kwa risasi walipovamia makazi yake na kufanya upekuzi ulioibua nyaraka za masuala ya usalama wa taifa nyumbani kwake Donald Trump. Donald Trump amesema Joe Biden aliagiza nguvu ya mauaji itumike katika uvamizi wa makazi yangu. Walipanga kunimaliza mimi pamoja na familia yangu. Anafikiri kuwa anaweza kunitisha au kuniangusha ya kisiasa. Ikumbuke Donald Trump na Joe Biden wanatarajiwa kukutana katika uchaguzi mkuu wa Marekani unaotarajiwa kufanyika Novemba 5 mwaka 2024, ambapo wachambuzi wanaeleza utakuwa na ushindani mkubwa kuliko uchaguzi wa mwaka 2020. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ametoa madai dhidi ya rais wa sasa wa Marekani Joe Biden waliowaagiza majasusi wa FBI kumuua kwa risasi walipovamia makazi yake na kufanya upekuzi ulioibua nyaraka za masuala ya usalama wa taifa nyumbani kwa Donald Trump. La polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuanzia Disemba mwaka 2023 hadi tarehe 22 Mei mwaka 2024 limekuwa na operesheni maalum ikihusisha kamisheni mbalimbali za polisi ikiwemo ile ya kisayansi na kuwezesha kupatikana kwa magari 12 ya wizi pamoja na bajaji 5 za wizi, ambapo magari na bajaji tayari yamekwisha tambuliwa na wamiliki wao. Katika operesheni hii pia jeshi la polisi limemkamata Aluni Suleimani Aluni mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Yomba Makalangalawe Temeke na wenzake, ambapo watuhumiwa hao walikuwa wakiyaiba magari hayo, kufuta namba za usajili wa magari hayo na kubadilisha plate namba, alafu yauza tena yakiwa na kadi za bandia. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata mtuhumiwa Ezekiel Amani mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Buza Kanisani, na wenzake wawili kwa kuhujumu miundo mbinu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Watuhumiwa hao wamekamatwa tarehe 15 Mei mwaka 2024 eneo la Kisarawe, Kigamboni, wakiwa wanaiba nyaya za umeme zilizokuwa juu kwenye nguzo. Aidha, watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na waya za umeme zenye urefu wa mita 572 waliokuwa tayari wamekwisha zikata, gloves za kushikia nyaya za TANESCO pia moja, mkanda wa kupandia kwenye nguzo, ambapo watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao hivi punde. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuanzia Disemba mwaka 2023 hadi tarehe 22 Mei mwaka 2024 limekuwa na operesheni maalum ikihusisha kamisheni mbalimbali za polisi ikiwemo ile ya kisayansi na kuwezesha kupatikana kwa magari 12 ya wizi pamoja na bajaji 5 za wizi, ambapo magari na bajaji tayari yamekwisha tambuliwa na wamiliki wao.